Tusidhihaki kifo. Kwa sisi Waislamu kifo ni mawaidha, msiba ni mawaidha. Unatakiwa ujifunze, mwenzako kaondoka, wewe siku yako ikifuata utaondoka na amali gani? Kitendo cha kusema kwanza kudhihaki, kucomment ujinga, hatujengi, bali tunakufuru nafsi zetu. Nimeona watu wanaingiza siasa. Jamani, kila mtu ana uhuru wa kuchagua upande, kila mtu ana uhuru wa kuamua wapi akae. Nimeona hadi Mange Kimambi anaposti kwa furaha. Nimwambie alishawahi kupata msiba? Nimuulize kama uliwahi kupata msiba, huwezi kufurahia msiba, huwezi kufurahia kifo. Ukiona mtu mpaka anafurahia kifo cha fulani, kifo cha jamaa au ndugu, jua tayari we nafsi yako imeshakuwa kafir. Yaani wewe ni kafir, kwa sababu sisi kwa imani Waislamu msiba ni mawaidha. Usiingize siasa, usiingize ustaa, usiingize usanii, usiingize chochote. Unatakiwa kikubwa, huwezi kumpa pole, kaa kimya.